Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na semina nyingine ya dawa nzuri kabisa. Hii ni dawa kali ambayo inakwenda kukusaidia wewe uliyekata tamaa katika maisha yako. Umefungwa vifungo ambavyo kiasi kwamba ukitafuta kazi, ukifanya biashara, mambo yako hayaendi. Lakini pia katika upande wa mahusiano, kila unapojaribu kutengeneza mahusiano kwako imekuwa ni shida au ni tabu. Basi leo mimi nitakufundisha namna gani ya kuweza kuitumia hii dawa ili iende kukusaidia wewe ambaye unasumbuka na maradhi hayo au matatizo hayo. Hii dawa kwa jina la mikoani, kwa Wasukuma wanaita kisenangwi, lakini huku sisi tunaita makusanya. Hii makusanya ni dawa nzuri, pia unaweza ukaitumia kwenye biashara kama kuita wateja na wasikauke wateja katika biashara yako. Lakini pia unaweza ukaitumia kwa niaba ya kufungua vifungo vilioko ndani ya mwili wako kwa asilimia kubwa kabisa. Umetupiwa maradhi mabaya, pengine umefungwa, umetupiwa madhongo, majini wabaya, umefungwa kinyota, umefungwa kiriziki. Hii dawa inakwenda kukusaidia wewe. Lakini pia unaweza ukaitumia kama mwanaume wako anachiti sana au anachipuka sana, vile vile mke wako hivyo hivyo, unaweza ukaitumia kama kumfunga, kumfunga vizuri tu, anafungika na anakwenda kutulia. Lakini hata kama yuko mbali na unahitaji kumrudisha kupitia dawa hii ya makusanya, unakwenda kumkusanya kabisa ule mtu kokote kule aliko na anakwenda kurudi tena katika maisha yako. Hii ni dawa nzuri kabisa ambayo itakwenda kukusaidia wewe. Lakini pia hii ni dawa nimekwambia ina faida nyingi sana, ina semina nyingi kubwa kali sana. Kuna wale waganga wamefungwa, uganga wao umefungwa, mizimu yao imefungwa, majini yao wamefungwa, na unahitaji kuwafungua. Ni rahisi sana endapo ukienda kuitumia hii dawa, inaitwa kisenangwi au makusanya. Biashara zako haziendi vizuri, mambo yako yamekata kabisa, tafuta hii dawa, fungua. Mke wako anakusumbua, mume wako anakusumbua.